Yes, ebana, wakati kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kikitakiwa kusafiri kuelekea kule nchini Nigeria usiku wa leo kwa ajili ya mchezo wa marejeano, kuna baadhi ya michezo mingine imemalizika barani Afrika na hivyo klabu ya soka ya Simba imekuwa ni moja kati ya klabu ambazo zimepata mpinzani wake mapema katika ile ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya kwanza. Kama tunavyojua, Simba itaungana na vilabu vingine katika hatua ya kwanza kwa ajili ya kusaka tiketi ya kuelekea ile hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tunakutana na Jwaneng Football Club kutokea nchini Botswana ambao wao wamequalify kwa ajili ya hatua ya kwanza mara baada ya kushinda idadi ya mabao 2-1, na hivyo huyu anakwenda kuwa mpinzani wa klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa raundi ya kwanza ambayo itafanyika kuanzia Oktoba 17 hadi 24. Katika taarifa ambayo wao wenyewe Jwaneng wameithibitisha kwenye mtandao wao wa kijamii wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, wameandika: CAF Champions League, Jwaneng Galaxy advances to the first round of CAF Champions League for the first time after beating Diplomat Football Club from Central African Republic by 2 goals to 1 on aggregate. Galaxy will play against Simba SC from Tanzania on the 17th and 24th of October 2021, wakimaanisha kwamba Jwaneng Galaxy imeadvance kuelekea hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia yao, na hiyo ni baada ya kuwafunga Diplomat FC kutokea Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa idadi ya mabao 2-1 kwa aggregate, na hivyo sasa watacheza na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2021. Hii ndio taarifa rasmi kutokea kwenye ukurasa wa Jwaneng Galaxy FC kutokea kule nchini Botswana. Sasa baada ya kuadvance hivyo, na pengine umeona hapo wenyewe wakisema ni kwa mara ya kwanza kwenye historia yao katika kuanzishwa klabu hiyo, na mimi nataka nikudadavulie kwa kiasi chake hawa Jwaneng historia yao ikoje, kwa nini wame advance kwa mara ya kwanza, I mean, kwa nini iwe ni mara ya kwanza, hii klabu imeanzishwa lini, wameshawahi kutoa vikombe kiasi gani, ushiriki wao kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa uko kwa kiasi gani, alafu kisha tuje kuangalia ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club anakwenda kukabiliana na Jwaneng. Kwanza kihistoria, jina lao ni hilo Jwaneng Galaxy, ikiwa ni klabu ambayo imeanzishwa kule nchini Botswana na inacheza ligi kuu ya pale nchini Botswana, na jina lake la kwa ufupi ni Galaxy, yani jina lake la utani ni kwa mfano Simba wanaitwa Simba Sports Club, lakini jina lake kiufupi ni Simba. Kwa hiyo na wao wanaitwa Jwaneng Galaxy, ila jina lao ni Galaxy kwa ufupi. Imeanzishwa mnamo mwaka 2014 mpaka hivi sasa tunavyozungumza umri wake ni miaka 7 pekee katika industry ya mpira, lakini wana uwanja ambao unaitwa Galaxy Stadium, ndio uwanja wao ambao una capacity ya kubeba watu 2000 pekee, lakini kocha wao anaitwa Miguel da Costa. Lakini pia wanacheza ligi ya pale Botswana kama nilivyokuambia. Mnamo mwaka 2019 2020 ndio ambapo walitawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu pale nchini Botswana, na rangi ambazo wanazivaa hawa Jwaneng ni rangi nyeupe na nyekundu kama rangi za nyumbani, lakini pia wanavaa rangi nyeupe na bluu kama rangi za ugenini. Hiyo ni historia fupi tu kwa mukhtasar kutokea kwa hawa wazee wa Botswana, yani Jwaneng Football Club. Ushiriki wao sasa katika ligi ya mabingwa ukoje? Ukitizama katika CAF Champions League wamewahi kushiriki, hii ni mara yao ya kwanza kushiriki CAF Champions League mara baada ya kutoa ubingwa msimu huo uliopita. Lakini pia kwenye michuano hii waliwahi kushiriki katika michuano ile ya CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika, na walicheza tu mchezo mmoja na kusukumwa nje katika michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona na walisukumwa na Costa do Sol ya pale nchini Msumbiji. Kama tunavyofahamu kuna timu inaitwa Costa do Sol ambao wamekuwa wakishiriki mara nyingi michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo walikutana na hawa Jwaneng na kuwasukuma nje katika mchezo huo ambao ulipigwa mnamo mwaka 2018. Kwa hiyo safari yao ya kurejea katika michuano ya CAF inarejea tena msimu huu ambapo ndio wameanza hatua ya kwanza wakapata aggregate ya ushindi wa mabao 2-1 kutokea kwa timu moja huko katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao inajulikana kwa jina la Diplomat, na baadaye ndo wakasonga mbele na hivyo Ni kwa mara yao ya kwanza wanashiriki michuano ya Champions League na kwa mara yao ya kwanza wanasonga mbele na kuelekea katika hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni historia kwa upande wao, lakini pia ni achievement kwa upande wao. Lakini kwenye vikombe ambavyo wamewahi kushinda, kama nilivyoweza kukuambia, mwaka 2017, 18, 19 walimaliza kama runners up, yani washindi wa pili katika ligi kuu pale nchini Botswana. Lakini msimu huo wa 2020 ndio wakafanikiwa kutoa kikombe cha ligi kuu pale nchini Botswana ambacho kimewapa tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo hawa jamaa hawana experience sana kwenye mashindano, lakini sio wa kuwachukulia easy, bali inabidi kufanya maandalizi hasa katika mchezo wa kwanza ambao utachezwa away, lakini pia katika mchezo ambao utachezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Takukumbusha kitu kimoja, wakati ambapo Simba anakutana na UD Songo ya pale nchini Msumbiji, ilikuwepo UD Songo alikuwa hana profile yoyote, alikuwa hajafanya vizuri katika michuano ya CAF, alikuwa hana experience yoyote katika michuano ya CAF, hajafanya vizuri katika misimu yake kadhaa iliyopita, lakini Simba aliweza kusukumwa nje baada ya sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inatakiwa kwa upande wa Simba wasichukulie poa hawa Jwaneng Galaxy FC, bali wanatakiwa kujiandaa vyema kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kupata matokeo huko nchini Botswana. Endapo watapata magoli itakuwa vizuri zaidi, lakini pia wahakikishe kwamba wana uwezo wa kupata magoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili waweze kufuzu na kusonga katika hatua ya kwanza, hatua ya makundi, I mean ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa mukhtasar, hawa ndo Jwaneng Galaxy FC ambao Simba wanakwenda kukutana nao. Ni taarifa ambayo hata ukipitia zile page za TotalCAF Champions League na Confederation wameanza kuzi-update mapema, kwa sababu kipindi hichi ambacho wanasubiriwa hawa washindi ambao watavuka raundi hii ya awali, basi wanakuwa tayari wamekisha kupangiwa, yani ile draw iko wazi. Haina maana kwamba ikimalizika hii raundi itachezeshwa tena draw, hapana, bali ile table iko wazi kwamba akimaliza mtu fulani basi atakutana na mtu fulani. Kwa hiyo wakimaliza mechi hizi Dar es Salaam Young Africans au Rivers United wanafahamu wana uwezekano wa kukutana na nani. Kwa hiyo ikishamalizika inakuwa ni very easy kuweza kujulikana, kama jinsi ambavyo Azam FC anajua endapo atapita na kuwatoa wale wa Somalia na kwenda kukutana na Pyramid ya kule nchini Misri. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kimahesabu, wala sio longolongo wala nini, wala sio mambo ya kupanga ratiba ama nini, lakini ni vitu ambavyo tayari table zimeshapangwa na vitu vyote viko sawa bin sawia. Haya yamejiri dakika kadhaa tu ambazo zimepita, na mimi nikaona ni kuupdate kwa jinsi ambavyo Simba anakwenda kukutana na hawa jamaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu nipe comment yako kwa profile fupi ambayo nimekupa ya Jwaneng Football Club. Unaiona Simba ikitinga tena hatua ya makundi msimu huu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.